Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Hapo jana mtazamaji wangu tuliweza kushuhudia vile ambavyo waziri wa kilimo Mheshimiwa Mithika Linturi aliweza kuponea impeachment pale bungeni baada ya jopo ama kamati ya wabunge 11 kufanya uchunguzi na kutoa ripoti ya kwamba Waziri Mithika Linturi hakuwa na makosa ama hakupatikana na ushahidi wa kutosha kusema kwamba alipatikana na kashfa ya mbolea gushi. Awali wakulima walikuwa wamelalamika na ikathibitishwa kabisa kuna mbolea gushi ambayo ilikuwa imeuziwa Wakenya, mbolea fake ambayo haikuwa inastahili kwa kilimo, na ndio manake waziri wa kilimo Mheshimiwa Mithika Linturi aliweza kufikishwa pale bungeni ili afanyiwe impeachment. Na wabunge 149 waliweza kuvote yes Mithika Linturi haweze kuwa impeached. Lakini baada ya kufanyika hivyo, kuna jopo la wabunge wengine 11 ambao waliweza kuchaguliwa kwa pande zote mbili, upande wa upinzani na upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya wale wabunge 11 kukaa kwenye kikao ili kumfanyia uchunguzi Mheshimiwa Mithika Linturi, waliweza kutoa ripoti ya kwamba Mithika Linturi hana makosa na hakuna ushahidi wa kutosha kudhibitisha kwamba ni kweli kulikuwa na mbolea gushi katika ile wizara ya kilimo. Lakini mtazamaji wangu, wakulima kutoka kule Rift Valley ambako ndio nyumbani kwake Rais William Samoei Ruto wamelalamika sana vile ambavyo Mithika Linturi ameponea kuwa impeached, ukizingatia kwamba wakulima ndio ambao waliweza kuathirika pakubwa, haswa wakulima wakubwa kutoka kule sehemu za Kericho, Eldoret, kule Uasin Gishu, wakulima ambao wanafanya kilimo cha majani chai, wakulima ambao wanafanya kilimo cha mahindi. Kwa hivyo wakulima wameghadhabishwa sana na hili jambo la Mithika Linturi kuponea, na wamemkashifu sana William Samoei Ruto akisema kwamba William Samoei Ruto ndiye amehusika pakubwa kwa kumwokoa Mithika Linturi, na William Samoei Ruto anafanya vibaya kuendelea kuwafunikia viongozi ambao ni wafisadi, viongozi ambao ni corrupt. Na mmoja ya wakulima wakubwa wa majani chai kutoka kule Rift Valley akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba alijua kabisa Mithika Linturi ataponea wakati aliona jopo la watu 11 walichaguliwa wakafanya uchunguzi ile kashfa ya Mithika Linturi, kwa sababu alijua vyema kabisa hao wabunge 11 ni rahisi kuwa compromised, ama waweze kutishiwa pale, ama wahongwe, ama kitu chochote kiweze kutokea, watoe uamuzi kwa upande wa Mithika Linturi. Na pia mtazamaji wangu, baada ya ile kufanyika hivyo, mwakilishi wa wanawake kutoka kule Busia County alisema ya kwamba katika yale mazungumzo yakiendelea pale kwenye ile kamati ama jopo la wabunge 11, kulikuwa kuna baadhi ya wabunge ambao walihongwa ama kuna mjadala ulijitokeza wakahongwa, lakini yeye alikataa na hakupokea ile hongo na akasimama na Wakenya. Kwa hivyo kutokana na hii ripoti ya mwakilishi wa wadi, kutokana na hii ripoti ya mwakilishi wa wanawake kutoka kule Busia, tunaweza kusema ya kwamba ni kweli kuna ufisadi ambao ulitumika na hongo iliweza kufanyika, ndiposa Mithika Linturi akaponea ile impeachment. Na Wakenya ama wakulima kutoka kule Rift Valley wanamshangaa sana William Samoei Ruto na wale viongozi ambao walichaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha Wakenya, haswa wale ma MPs ambao wanatoka zile sehemu ambako kunakuzwa kilimo kwa sana. Wakulima wanalima mahindi, wakulima wanalima vile vile kilimo cha mifugo, kilimo cha majani chai. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakulima wamekuwa disappointed sana na serikali ya William Samoei Ruto kwa kufunikia viongozi ambao ni wafisadi na kuwaokoa kutokana na ile impeachment. Na mtazamaji wangu, nataka nikuwekee ile video ya mmoja ya wakulima wakubwa kutoka kule Mount Kenya. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video ya mmoja ya wakulima kutoka kule Rift Valley akizungumza siku ya leo kuhusiana na ile impeachment ya Mithika Linturi na vile ambavyo serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto iliweza kumfunikia ama kumwokoa Mithika Linturi kwa kuwaonga ama kuonga lile jopo la wale wabunge 11. Na mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza baadhi ya wale wakulima kutoka kule Rift Valley wakizungumza baada ya Mithika Linturi kuponea impeachment.
And leo ni siku ya kwanza tangu motion kule bungeni ipitishwe ya kwamba Linturi hajapatikana na makosa yoyote. Ningependa niseme ya kwamba tangu hii kitu ianze ni kwamba wakulima kule reserve chai yao haijamea. Kuna watu walithibitisha kule reserve ya kwamba ile mbolea ambayo imepelekewa wakulima ni mbolea gushi, na ilikuwa maajabu kwamba wakati hiyo kitu ilipelekwa bunge na wabunge 144 walipitisha Linturi achunguliwe, alafu hao wakapitisha ya kwamba kuna kamati iliundwa. Hapo ndiye nilijua hiyo maneno imeisha, kwa sababu wabunge wachache kuwa compromised ni rahisi sana, lakini ile kitu cha maajabu ni wabunge ambao wanatoka sehemu wanakuza mahindi sana, hasa Kitale, Bungoma, Kericho, Uasin Gishu. Lakini siwezi nikawalaumu wabunge sana, ninawalaumu wale waliwachagua wabunge kupitia kwa chama, walikuwa wakiimba chama sana. Ninavyoongea sasa, mbolea ya majani chai, wakulima wameweka mbolea kwa chai yao. Baada ya muda kidogo, hiyo mbolea iliisha haraka sana, kwa sababu KTDA wameanza kupitiza mbolea yao kupitia kwa National Cereals and Produce Board. Sasa ningependa niseme ya kwamba chochote ambayo inaendelea Kenya hii, wale watu wanahusika sana ni viongozi wa chama cha Kenya Kwanza, hasa kiongozi wao. Wakati wa uongozi wa Moi, chochote kikitokea, Moi alikuwa anawatoa mtu haraka sana. Lakini hii sasa ninawajua wabunge wale wamepiga kura mpaka kuna kitu chochote ambayo imetoka kwa kiongozi wa chama cha Kenya Kwanza. That is why hao wabunge wamesema Linturi hajapatikana na makosa. Ni jukumu la wakulima, hasa wale wa Uasin Gishu. Si, mimi ni wa majani chai sana. Wale wa Uasin Gishu, wabunge wao wameuza hawa kwa bei nafuu. Kile kitu ambacho ninajua ni kwamba wakati president ametangaza chama kimoja ya UDA, nilijua hakuna chochote uongozi ambao itakuwa ikisemekana ni hii. Sasa wanangoja nomination. Wakati wa nomination wa chama cha Kenya Kwanza UDA, ile nomination watafanya wakale wapende wasipende, kuna lineup imetengenezwa na hawa wataisha. Utaenda kwa nomination ya chama na unaishia hapo hapo. Sasa kwa hivyo wabunge kazi yao ni kufuata kitu ambacho president amesema, kwa sababu hakuna kitu ambayo inaweza fanyika bunge bila kiongozi wa chama, party leadership. So kwa hivyo mi nasema kwamba hii maneno ya kupembeleza corruption katika Kenya, nilisema ya kwamba hata hii kusanya ushuru ni kama mtu ambaye anakamua maziwa kwa ndoo ile imetobolewa chini. Hata waweke kiasi gani kwa hiyo ndoo haitajaa kwa sababu chini imetobolewa. Kwa hivyo corruption katika Kenya, wakulima wanasema oh.
Na mtazamaji, kama venye umeweza kusikia, huyo ni mmoja Ya wakulima kutoka kule Rift Valley, mkulima mkubwa wa majani chai, akilalamika kabisa vile ambavyo wabunge wameweza kumwokoa Mithika Linturi kutokana na ile impeachment. Na pia amesema ya kwamba Rais William Samoei Ruto amehusika pakubwa kwa sababu yeye ndio party leader na kiongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, na anastahili kuwa anaangalia viongozi ambao hawaperform vizuri ama wale mawaziri ambao hawafanyi kazi yao vizuri anawatoa. Ametoa mfano mzuri na rais mwenda zake Mheshimiwa Arap Moi, ambaye alikuwa akipata mtu yoyote ambaye alikuwa na kashfa kama hii alikuwa anamtoa papo hapo na anaeka mtu mwingine kwa sababu alikuwa anaangalia maslahi ya Wakenya. Lakini kwa serikali ya sasa ya Kenya Kwanza mambo ni tofauti, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza ni kama inaendelea kuwafunikia wale viongozi ambao ni corrupt. Na pia kama venye umesikiza vizuri, huyu mkulima ameweza kuzungumzia kuhusiana na wale Wakenya ambao walichagua hawa wabunge waende wawakilishe kule bungeni ama wakawawakilishe kwa serikali, lakini sasa wameweza kuwasaliti. Hawa wabunge wamesaliti Wakenya kwa kuachilia viongozi ambao ni corrupt waendelee kuongoza Wakenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakulima kabisa kutoka kule Rift Valley hawajafurahishwa na vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kufanya kazi na viongozi ambao ni corrupt. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na kama sijamalizia na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.